Bwana, mandhari ya klabu ya Simba ilikofikia ni mandhari fulani hivi amazing sana. Wako karibu kabisa na ufukwe, wako katika jumba moja hivi matata sana. Kwa hivyo ukiangalia ni sehemu ambayo watapata utulivu wa muda mrefu, lakini muhimu kwamba wenyewe wanataka wapate mechi nyingi za kirafiki kuweza kucheza kule kule ili kujiweka mwili sawa, kwa sababu tunajua kwamba wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za Ligi Kuu Tanzania Bara, wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za CAF Confederations Cup, lakini pia wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za CRDB Confederations Cup. Pia wanaandamwa na mashindano ya Mapinduzi na mengineyo kama Muungano. Kwa hivyo lazima wapate muda mwingi wa kupumzika. Mbali na hilo, lakini klabu ya Simba imeweza kwenda, kuna wachezaji wengine wamebaki Dar, wachezaji wengine walikuwa likizo. Kati ya wale wachezaji waliokwenda ni wengine ambao wasiobahatika kwenda ni Ayubu Lakred ambaye yeye atatoka moja kwa moja kutoka kwao Morocco na kuja Egypt moja kwa moja, kwa sababu yeye alipewa ruksa kidogo kwenda nyumbani kwenda kutembelea familia. Kwa hiyo likizo yake imeshaweza kumalizika na hivi sasa karibuni atakuwa sehemu ya kikosi. Wakaona si vyema yeye atoke Morocco aje Dar es Salaam, alafu atoke Dar es Salaam aende tena Morocco kwenda kujiunga na wenzake. Kwa hivyo ikawa sio sawa, lakini baada ya hapo Simba wataweza kwenda kuweka kambi kabla ya kurejea kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 Agosti mwaka 2024. Wameweza kufanya usajili tofauti tofauti. Katika hizo sajili walizofanya ni miongoni mwa vijana ambao wanatabiriwa kwenda kufanya makubwa sana ni kama vile Okejepha. Okejepha watu wengi wana imani na yeye kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza. Lakini pia kuna Debola. Debola ni miongoni mwa watu ambao wanatabiriwa kufanya makubwa pamoja na Jean Charles Ahoua na mwenzake Steven Mukwala. Joshua Mutale so far watu wamemuona katika kombe la shirikisho, amini katika kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League, ambako yeye alikwenda kupambana na klabu ya soka ya Simba ambayo ndio waajiri wake wa sasa hivi kipindi akiwa pa Dynamo. Kwa hivyo watu wameweza kwenda kumshuhudia na kuona kile anachofanya Joshua Mutale. Kwa hiyo so far watu wengi watakuwa hawana maswali na Joshua Mutale, hawatakuwa na doubt kubwa kuhusiana na kiwango chake, lakini ni swala tu la kuangalia namna gani ambavyo mfumo wa mwalimu unaweza ukamfavor na yeye kuingia katika mfumo na kuweza kutumikia klabu ya Simba, yasije kuwa kama yale ya Aubin Kramo ambaye sasa hivi inasemekana kwamba Simba wanataka kumtoa kwa mkopo ili aelekee katika timu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Kwa hivyo zote bado ni tetesi, lakini tungoje na tuone nini kinachoweza kwenda kutokea katika kambi yapo ya Simba. Una maoni gani na mandhari ya klabu ya soka ya Simba ambayo wameweza kwenda kuweka huko nchini Misri, Egypt, katika mji wa Ismailia? Je, Simba inakuwa ni kama tamaduni yao kutoka mbali na hapa kwenda kurefresh mind, ama wamefanya hivyo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwajenga kisaikolojia wachezaji wao ambao wao wanahisi kwamba kama watapata sehemu yenye utulivu zaidi wanaweza kutulia kimind, lakini pia wanaweza kurefresh mind. Baada ya hapo wakawa hawana tena stress na kila kitu kikakaa sawa katika klabu hiyo ambayo haikuwa na matokeo mazuri ndani ya misimu mitatu mfululizo. Wachezaji wengi ambao walikuwa tegemezi wameweza kuondoka kama Henock Baka Inonga Varane katika eneo la ulinzi, lakini pia kuna mchezaji kama Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye yeye anatumika katika eneo la kiungo. Saidi Ntibazonkiza Saido ambaye alikuwa ndio mfungaji kinara katika klabu ya soka ya Simba tangu mwaka juzi ambako Meddie Kagere, Kibu Dennis waliweza kufanya maajabu. Mwaka unaofuata Saidi Ntibazonkiza akaonyesha tena maajabu baada ya kufunga magoli 17. Lakini pia ukiachana na hayo magoli 17, kuna mwaka mwingine ambao uliomalizika akafunga magoli 10 plus. Kwa hivyo amekuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wakafikia hatima na kwenda kumwacha. Uone ni namna gani ambavyo mpira umekuwa na matokeo ya kikatili. Uone namna gani ambavyo mpira umekuwa na maamuzi magumu ambayo sometimes unaweza ukashindwa kuyaamini, lakini wameamua kufanya hivyo. Lakini pia ukiachana na Saidi Ntibazonkiza, Simba wameweza kuachana na mchezaji wao Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ameweza kuachana na Simba baada ya kuonekana kwamba hatakuwa na msaada mkubwa sana hasa katika plani ambayo Simba wanakwenda nayo kwenye msimu hapa. Kwa hivyo basi wameweza kwenda kuachana na mchezaji huyo baada ya kuona kwamba hatakuwa na faida. Watu wengi wamejiuliza kuhusiana na usajili wa Luis Jose Miquissone. Waliamini kwamba walivyomsajili angeweza kuja kuongeza kitu baada ya kukaa kwa muda mfupi katika timu na kuweza kufanya mazoezi hatimaye kupata match fitness, lakini ikawa tofauti kwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye hakuweza kuwa fiti kabisa 100% na hakuweza kuwa vizuri katika nafasi hiyo ambayo watu wengi wamekwenda kumtabiria ndani ya wanalunyas miamba kwelikweli kutokea hapa nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na usajili wanaoendelea kufanya klabu ya soka ya Simba na wachezaji ambao wanakwenda kuwachukua? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante, bye bye. Bwana, mandhari ya klabu ya Simba ilikofikia ni mandhari fulani hivi amazing sana. Wako karibu kabisa na ufukwe, wako katika jumba moja hivi matata sana. Kwa hivyo ukiangalia ni sehemu ambayo watapata utulivu wa muda mrefu, lakini muhimu kwamba wenyewe wanataka wapate mechi nyingi za kirafiki kuweza kucheza kule kule ili kujiweka mwili sawa, kwa sababu tunajua kwamba wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za ligi kuu Tanzania bara, wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za CAF Confederations Cup, lakini pia wanakwenda kuandamwa na pilikapilika za CRDB Confederations Cup. Pia wanaandamwa na mashindano ya Mapinduzi na mengineyo kama Muungano. Kwa hivyo lazima wapate muda mwingi wa kupumzika. Bali na hilo lakini klabu ya Simba imeweza kwenda, kuna wachezaji wengine wamebaki Dar, wachezaji wengine walikuwa likizo. Kati ya wale wachezaji waliokwenda ni wengine ambao wasiobahatika kwenda ni Ayubu Lakred ambaye yeye atatoka moja kwa moja kutoka kwao Morocco na kuja Egypt moja kwa moja, kwa sababu yeye alipewa ruksa kidogo kwenda nyumbani kwenda kutembelea familia. Kwa hiyo likizo yake imeshaweza kumalizika na hivi sasa karibuni atakuwa sehemu ya kikosi. Wakaona si vyema yeye atoke Morocco aje Dar es Salaam, alafu atoke Dar es Salaam aende tena Morocco kwenda kujiunga na wenzake. Kwa hivyo ikawa sio sawa, lakini baada ya hapo Simba wataweza kwenda kuweka kambi kabla ya kurejea kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 Agosti mwaka 2024. Wameweza kufanya usajili tofauti tofauti. Katika hizo sajili walizofanya ni miongoni mwa vijana ambao wanatabiriwa kwenda kufanya makubwa sana ni kama vile Okejepha. Okejepha watu wengi wana imani na yeye kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza. Lakini pia kuna Debola. Debola ni miongoni mwa watu ambao wanatabiriwa kufanya makubwa pamoja na Jean Charles Ahoua na mwenzake Steven Mukwala. Joshua Mutale so far watu wamemuona katika kombe la shirikisho, amini katika kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League, ambako yeye alikwenda kupambana na klabu ya soka ya Simba ambayo ndio waajiri wake wa sasa hivi kipindiko akiwa pa Dynamo. Kwa hivyo watu wameweza kwenda kumshuhudia na kuona kile anachofanya Joshua Mutale. Kwa hiyo so far watu wengi watakuwa hawana maswali na Joshua Mutale, hawatakuwa na doubt kubwa kuhusiana na kiwango chake, lakini ni swala tu la kuangalia namna gani ambavyo mfumo wa mwalimu unaweza ukamfavor na yeye kuingia katika mfumo na kuweza kutumikia klabu ya Simba, yasije kuwa kama yale ya Aubin Kramo ambaye sasa hivi inasemekana kwamba Simba wanataka kumtoa kwa mkopo ili aelekee katika timu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Kwa hivyo zote bado ni tetesi, lakini tungoje na tuone nini kinachoweza kwenda kutokea katika kambi yapo ya Simba. Una maoni gani na mandhari ya klabu ya soka ya Simba ambayo wameweza kwenda kuweka huko nchini Misri, Egypt, katika mji wa Ismailia? Je, Simba inakuwa ni kama tamaduni yao kutoka mbali na hapa kwenda kurefresh mind, ama wamefanya hivyo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwajenga kisaikolojia wachezaji wao ambao wao wanahisi kwamba kama watapata sehemu yenye utulivu zaidi wanaweza kutulia kimind, lakini pia wanaweza kurefresh mind. Baada ya hapo wakawa hawana tena stress na kila kitu kikakaa sawa katika klabu hiyo ambayo haikuwa na matokeo mazuri ndani ya misimu mitatu mfululizo. Wachezaji wengi ambao walikuwa tegemezi wameweza kuondoka kama Henock Baka Inonga Varane katika eneo la ulinzi, lakini pia kuna mchezaji kama Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye yeye anatumika katika eneo la kiungo. Saidi Ntibazonkiza Saido ambaye alikuwa ndio mfungaji kinara katika klabu ya soka ya Simba tangu mwaka juzi ambako Meddie Kagere, Kibu Dennis waliweza kufanya maajabu. Mwaka unaofuata Saidi Ntibazonkiza akaonyesha tena maajabu baada ya kufunga magoli 17. Lakini pia ukiachana na hayo magoli 17, kuna mwaka mwingine ambao uliomalizika akafunga magoli 10 plus. Kwa hivyo amekuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wakafikia hatima na kwenda kumwacha. Uone ni namna gani ambavyo mpira umekuwa na matokeo ya kikatili. Uone namna gani ambavyo mpira umekuwa na maamuzi magumu ambayo sometimes unaweza ukashindwa kuyaamini, lakini wameamua kufanya hivyo. Lakini pia ukiachana na Saidi Ntibazonkiza, Simba wameweza kuachana na mchezaji wao Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ameweza kuachana na Simba baada ya kuonekana kwamba hatokuwa na msaada mkubwa sana hasa katika plani ambayo Simba wanakwenda nayo kwenye msimu hapa. Kwa hivyo basi wameweza kwenda kuachana na mchezaji huyo baada ya kuona kwamba hatokuwa na faida. Watu wengi wamejiuliza kuhusiana na usajili wa Luis Jose Miquissone. Waliamini kwamba walivyomsajili angeweza kuja kuongeza kitu baada ya kukaa kwa muda mfupi katika timu na kuweza kufanya mazoezi hatimaye kupata match fitness, lakini ikawa tofauti kwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye hakuweza kuwa fiti kabisa 100% na hakuweza kuwa vizuri katika nafasi hiyo ambayo watu wengi wamekwenda kumtabiria ndani ya wanalunyas miamba kwelikweli kutokea hapa nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na usajili wanaoendelea kufanya klabu ya soka ya Simba na wachezaji ambao wanakwenda kuwachukua? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante, bye bye.